Serikali imewaondoa hofu wakazi wa mikoa ya Kanda ya Magharibi wanaotumia barabara ya Nyahua kuwa haitofungwa kama ilivyojitokeza mwanzoni mwa mwaka huu kutokana na tishio la mvua za masika zilizoanza kunyesha. Barabara yenye urefu wa kilomita 85.4 inajengwa kwa kiwango cha lami kama anavyotufahamisha Juma Kapipi.
Mvua za mwanzoni msimu wa masika mara kadhaa zimekuwa ni tishio la kufungwa kwa barabara hii yenye umuhimu mkubwa kwa wananchi wa mikoa ya Kanda ya Magharibi. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa amelazimika kutembelea mradi wa ujenzi wa barabara Nyahua Chaya kilomita 85.4 akikagua maeneo ambayo ni korofi.
Iko changamoto ambayo nimeiona pia. Nimwelekeze mkandarasi kwamba tuna material engineer ambayo alikuwa ndio yuko kwenye hatua za mwisho nilivyoulizia. Akasema kwamba CV alishaweka, kwa hiyo consultant atapitia hiyo akamilishe mapema, na tulikubaliana kwamba kwa wiki moja ili tuwe sasa na material engineer hapa, kwa sababu ni mtu muhimu kama mnavyoona kwamba ujenzi huu unahitaji pia usimamizi wa karibu na utazamaji wa karibu
Hatua hii inampa fursa Naibu Waziri Kwandikwa kutoa wito kwa wakandarasi wote nchini wanaotekeleza miradi ya ujenzi wa barabara kuhakikisha kwamba wananchi hawakwami kwa kigezo cha matengenezo ya miundombinu ya barabara.
kwenye utaratibu. Kwa hiyo makubaliano yetu tulikuwa tumekubaliana kwamba pamoja na ujenzi wa barabara, yale maeneo korofi ndio yanaanza kutengenezwa ili sasa wakati ujenzi unaendelea huduma ya barabara pia iweze kuendelea kupatikana.
Barabara ya Nyahua Chaya ambayo inajengwa na mkandarasi kampuni ya Chiko kwa miezi 39 inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 117. Kukamilika kwake inatajwa kuwa itarahisisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa mikoa ya Kanda ya Magharibi ambayo wanaitumia zaidi kwenda makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.